Karibu mtazamaji wa Dar24 Media. Hii ni Dar24 Magazeti. Leo ni Disemba 11, 2020. Jina langu ni Graciana Mahega. Asubuhi leo siko peke yangu, nipo na mwandishi wa habari za michezo Dauka Somba. Dauka, habari za asubuhi?
Salama, habari yako?
Salama. Leo ni tarehe 11, tarehe 13 kuna La Liga mtaani.
Tunaendelea vizuri na nadhani Mungu akijalia tukio litafanyika kama lilivyopangwa.
Huyo ni Dauka Somba ambaye itakuwa naye hapo baadaye katika upande wa habari za michezo. Asubuhi leo nimeshikwa mkono na Mlipa. Huu ni mfumo wa malipo ya kielektroniki unaokuwezesha wewe mfanyabiashara kupokea malipo yako kwa urahisi zaidi. Mfumo huu umeunganishwa na mitandao yote ya simu nchini. Tembelea tovuti yao ya www.mlipa.co.tz uweze kufahamu jinsi ambavyo unaweza kujiunga na mfumo huu. Lakini pia wanapatikana Play Store. Ingia Play Store, tafuta application ya Mlipa, uipakue uweze kuanza kuitumia ili uishi kijanja zaidi. Niko pia na Suyutu Link Tanzania. Hawa ni watu bora kabisa kwa wewe ambao una mahitaji viwanja vilivyopimwa. Wacheki kupitia nambari za simu 0654773967.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Wengi katika maisha, kama sio wote, tunapenda mafanikio, na ili ufanikiwe unatakiwa ufanye kazi nzuri. Kwa hiyo ili uweze kufanya kazi nzuri unatakiwa upende kile ambacho unakifanya. Na nukuu kutoka kwa mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Apple ambayo inazalisha ama kutengeneza bidhaa za Mac pamoja na za Apple, anakuambia ikiwa unafanya kazi kwenye kitu ambacho unakijali sana, sio lazima usukumwe. Na pia aliwahi kusema kwamba njia pekee ya kufanya kazi nzuri ni kupenda kile unachokifanya. Ikiwa bado hujapata, endelea kutafuta. Nukuu kutoka kwa Steve Jobs, mmiliki wa kampuni ya Apple na Marekani. Karibu tuanze Dar24 magazeti, na mkononi mwangu nalo gazeti Mwananchi. Habari inayopamba ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi inasema Jaji Warioba na masaibu ya uchaguzi mkuu, ataja dosari zilizojitokeza akisema zinaweza kuhatarisha amani na uvunjifu wa haki za binadamu. Ukitaka kufahamu dosari hizo utapata kuzifahamu kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Kibarua cha mawaziri wa JPM ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lema aenda Canada kuishi kama mkimbizi, ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi unafafanua kwa undani zaidi. Wanaotumia mti kusaka mitandao ya simu kupelekwa mawasiliano ni habari ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Nikiweka kando gazeti Mwananchi na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari inayopamba ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe inasema kishindo mawaziri wa JPM waanza kwa kasi, Gwajima akemea fitna majungu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Maalim Seif ahidi makubwa serikali ya umoja wa kitaifa. Ameahidi yapi? Utapata kufahamu katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Askari kufunguliwa kesi madai ya rushwa milioni 150. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ujangili mpya wa tembo waibuka imani tiba saratani. Ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe unafafanua kwa undani zaidi. Na kamata gazeti Jamvi la Habari, mawaziri moto watinga maofisini wakiwa na manaibu wao na kutoa mwelekeo utendaji kazi, ndio habari ambayo inapamba ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Habari inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Kassim Majaliwa, vijana msikubali kutumika kuhatarisha amani usalama. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 11 katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Na kando gazeti Jamvi la Habari na kurudisha katika gazeti Mwananchi ambalo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma linaandika Yanga yaifuata Mwadui ikiwa na Ntibazonkiza. Tuungane na Dauka Somba ili aweze kutupatia taarifa hii kwa undani zaidi.
Yanga tayari wameshasafiri kuelekea mikoani kwa ajili ya kwenda kucheza michezo ya ligi kuu, lakini pia watacheza na Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na hii itakuwa ni Desemba 19. Kwa hiyo kuna uwezekano Ntibazonkiza akacheza kwa sababu dirisha dogo la usajili itakuwa tayari, na wana mechi na Ihefu, wana mechi na Mwadui. Ikumbukwe pia Ntibazonkiza alisajiliwa wakati ambapo Taifa Stars inacheza mechi ya mwisho kirafiki dhidi ya Burundi ambapo alifunga bao pekee la ushindi, na baada ya hapo ndo usajili wake ukafuatia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kuweza kwenda kuongeza kasi ya ushambuliaji kwa sababu katika magoli ambayo wamefunga wachezaji wa klabu ya Yanga ni chache sana tofauti na hata na wapinzani wao kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba anaenda kuongeza kasi pale mbele kina Sapong Yacouba Songne ambao wao wanaonekana kama ni kioo pamoja na Dita Munchimbi kwa ajili ya kuweza kutafuta mabao.
Shukran sana Dauka Somba kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukisonga mbele na kamata gazeti Uhuru. Maalim Seif sasa toa ya moyoni, amesema yapi tutapata kufahamu katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Wafanyabiashara polisi mbaroni wakituhumiwa kutorosha dhahabu, ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru unaeleza kwa undani zaidi. Radi ya uwa mwanafunzi wa sekondari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Waziri Jafo amsimamisha kazi Dede lenunua gari la kifahari, habari inaandikwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Hotuba ya Magufuli ya waibua wasomi ni hotuba ipi na wamesema yapi tutapata kuifahamu kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Nikiweka kando gazeti Uhuru na kamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Askofu, kilichomtokea waziri ni pepo mchafu, ni aliyeshindwa kuapa, asema mara nyingi watu hutumia pepo huyo, asimulia yanayojiri kanisani, ashauri apewe nafasi. Habari inaandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Jaji Warioba ashukia vyama vya siasa nchini. Vyama vya siasa vimefanya nini na Jaji Warioba amewaambia nini? Utapata kufahamu katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Kansa ya kizazi yahusishwa na wimbi la mauaji ya tembo. Kuna uhusiano gani kati ya kansa ya kizazi pamoja na mauaji ya tembo? Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa 4 linakuelezea kwa undani zaidi. Nikiweka kando gazeti Majira na tamatisha na gazeti Tanzanite. Biteko aanza kazi madini, ataka ubunifu kuwezesha uwekezaji mkubwa, ataka kuhuishwa sera madini ya mwaka 2009, asisitiza utekelezaji wa yaliyoainishwa kwenye ilani ya CCM, azuia urasimu usio na sababu. Habari inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzanite, fahari ya Tanzania. Lukuvi awataka watendaji ardhi kujipanga upya, ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti Tanzanite. Umi kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yanayogusa maisha ya wananchi, ni katika ukurasa wa 7 gazeti Tanzanite. Majaliwa, msikubali kurubuniwa na wasiotutakia mema, asisitiza Watanzania wa wazalendo kwa nchi yao. Habari inaandikwa kina katika ukurasa wa 20 wa gazeti Tanzanite. Dr. Chamuriho aonya wanaofanya kazi kwa mazoea. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti Tanzanite. Nikigeuza ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzanite lenye laandika Lwanga kuimarisha kiungo Simba. Dauka.
Inaonekana Lwanga anaenda kuchukua nafasi ya Fraga Jason Vera ambaye alipata majeraha na amesitisha mkataba naye Simba. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada anatakiwa kwenda kufanya kwa ajili ya kupata namba. Ukiangalia kina Mkude hapo kwenye form, Muzamiru, Ndemla. Kwa hiyo si nafasi ya kipekee unaweza kusema kwamba kwaipata ya mchekea, lakini ni nafasi ambayo itakuwa na ushindani katika klabu ya Simba.
Ni Dauka Somba, mwandishi wa habari za michezo, akitujuza yale yaliyojiri ama yanaendelea katika viwanja vya michezo. Tamati ya Dar24 magazeti asubuhi ya leo Disemba 11, 2020. Jina langu ni Graciana Mahega, na kusiendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram @Dar24 News, lakini pia subscribe katika channel yetu ya YouTube @Dar24 Media. Uwe na wakati mwema.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa wa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.